Striker wa zamani wa Dar es Salaam Young Africans Makambo amesema anatamani kurejea Jangwani kutumikia kikosi hicho kwa kuwa amevutiwa na kiwango kinachoonyeshwa na Bernardo Morrison ambaye ametokea kuwa ni moja kati ya vipenzi wa mashabiki wa timu hiyo. Katika kuonyesha jinsi alivyovutiwa na Morrison, Makambo amewataka viongozi wa Yanga kuangalia ni vipi anaweza kurejea Jangwani ili anaweza kuja kuwapa furaha mashabiki wa timu yake. Hivyo zamani alikuwa akitumikia pale na akaweza kuondoka katika msimu uliokwisha. Lakini pia nikukumbushe, hii ni Talent Sport ya Talent Online TV. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, turn on notification ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Lakini pia baada ya kuona taarifa hizi kupitia mitandao ya kijamii mbalimbali na kuthibitisha kabisa, tumeona sio vibaya, lazima tumfuate yule yule moja kati ya wachambuzi na wadau mashabiki wazuri wa soka hapa nchini Tanzania, nikimzungumzia Sadik Abdallah. Atajitambulisha yeye mwenyewe, nadhani mshamsikia kupitia vipindi vyetu mbalimbali vikiwemo vya michezo hivyo. Kwa hiyo leo ni naye tena na tutazungumzia kwa undani ishu hii hapa ya Makambo kurejea pale Jangwani. Lakini hebu ni nukuu yale ambayo aliweza kuyazungumza. Anasema Yanga ipo damuni kwangu, huku ninaifuatilia sana, na katika kikosi cha sasa naona kina wachezaji wengi wazuri ambao wakipata muda wa kukaa pamoja zaidi watasaidia sana timu. Kati ya wachezaji walionivutia kuna Morrison, ni mchezaji mzuri sana, natamani sana kucheza naye pamoja. Naamini kama nikirudi Yanga na nikaendelea kuwepo kikosini watakikoma, nitafunga mabao kila mchezo na kuwapa raha mashabiki wa Yanga. Ndivyo alivyoweza kusema Makambo. Lakini pia alisisitiza akasema, nimebakiza miaka miwili katika mkataba wangu, kwani nilisaini miaka mitatu, lakini kama Yanga wakitaka wanaweza kuja kuzungumza na mabosi wangu huku ili nirudi Tanzania. Bwana Sadiki, vipi?
Poa, inakuwaje?
Shwari kama kawaida.
Kama kawaida.
Bwana, tumekutembelea tena siku ya leo, hatukuchoki, tunakusumbua, lakini ni kuhakikisha kwamba unafikisha ujumbe kwa hadhira ambao wanategemea kusikia chochote kutoka kwako. Habari ina trend, lakini pia lazima tukufuate. Bwana vipi?
Fresh kabisa.
Shwari kabisa.
Kama kawaida.
Au sio? Naona leo tumekutana tena.
Haina neno, ndo maisha wanasema milima ikutana binadamu wanakutana.
Au sio?
Tunakutana jiji ni hili hili.
Leo tunasimama kama mchambuzi au kama shabiki?
Ah, mna leo twende tuache ushabiki, twende kisoka zaidi.
Tuache ushabiki. Basi sawa. Lengo la kukufuata bwana siku ya leo ni kuhusiana na ishu ya Makambo. Nadhani umeiona, wewe ni mdau, umeiona kupitia mitandao ya kijamii na ni mengi ambayo yamezungumzwa na wadau mbalimbali kuhusiana na jamaa huyu kurejea Jangwani. Kwako wewe unaizungumzia vipi ishu hii hapa?
Kwangu mimi nasema niweze kusema mimi kama endapo ma elite ya Makambo, sawa. Yule Golgeta kama kama yani kama Yanga.
Kwanza subiri kwanza, umenifurahisha. Anaitwa Goal Getter. Da, Goal Getter.
Analijua goli, analijua goli.
Sawa, tuendelee.
Kama watakuwa watafanikisha Yanga mpango wa kumsajili au kama atataka mwenyewe kurudi tena na Yanga wakafanya mipango akaenda kuongea na uongozi, kwa sababu bado ana mkataba wa miaka 2 kama alivyosema mwenyewe.
Ndio.
Umeona, mimi na imani kwa pale Yanga sasa hivi kikosi kilichokuwepo pale wanamisi mtu wa mwisho pale kumalizia. Umeona, kwa sababu kama viungo wanacheza kwa wakati wao, huku ukiangalia mbele kule watu wanajituma, lakini mtu wa kumalizia pale ndio tatizo.
Ndio. Inakuwa tatizo kubwa. Lakini tunaona Morrison hatujafahamu kule alipokuwa ametoka kwenye timu yake ile ya huku nyumbani kwao alikuwa anafanya vizuri na tulikuwa tunaona anashinda, lakini kocha AML amemleta, anaonekana ni kama mtu ambaye anatengeneza nafasi tofauti na kule. Hii inatokana na nini? Kwamba ni kweli kwamba Morrison anahitaji mtu wa kucheza naye kama Makambo au iko vipi mpaka hapa kwenye ufungaji?
Morrison, mimi naweza kusema kwamba Morrison kama Morrison unajua anafanya vile muda mwingine kuforce mpaka afunge yeye, kwa sababu hamna mtu anasimama naye. Kwa sababu anatengeneza pasi nyingi, anaangalia anacheza mipira mingi, lakini mwisho wa siku wamaliziaji wanakuwa hawana.
Okay, sawa. Na inakuwa ni uza.
Alafu vile anavyoondoka mtu mwingine wa kuondoka naye anakuwa hakuna.
Okay.
Kwa hiyo kama mtu kama Makambo akija pale, ina maana Morrison akitengeneza kwa Makambo akija pale mtu wa kuscore anakuwa yupo.
Yupo.
Umeona, inakuwa afadhali, inasaidia na vile itakuwa msaada mkubwa sana kwa klabu ya Yanga. Umeona.
Sawa, tumeona kuna Molinga. Molinga ni moja kati ya watu ambao pia na wao wanaongoza katika wale wafungaji, nadhani ndio namba 2 na magoli yake kama 7-8 hivi. Vipi Utofauti wake na huyu Makambo unaweza ukawa ni nini? Tofauti kubwa.
Mimi naweza kusema kitu kimoja. Molinga ni mchezaji, sawa, hatujakataa, ni mchezaji mzuri kwa uwezo wake, umeona. Na Yanga alimsajili kulingana na tuseme na nini na takwimu zake ambazo amezionyesha yule mchezaji, na ikafika kipindi hadi mwalimu aliyomleta alijipa uhakika wa 100% kwamba asipofikisha magoli 15 kwenye msimu lazima akatwe nini, akatwe mkono, umeona.
Sawa.
Sawa, Molinga ana goli, nadhani ni mchezaji anaongoza kwa kufunga magoli kwenye klabu ya timu ya Yanga peke yake, lakini kwenye ligi anaongoza Kagere, anafuatia kama sikosei ana magoli kama 10, 10, 10, 11, 10 na ngapi hivyo yani.
Ni 19.
Kwa lakini kwa Makambo kama nani Molinga kama Molinga ukimfanisha na Makambo, da yani ese, yani sawa na mafuta na maji. Umeona ya Makambo?
Mafuta na maji.
Mafuta na maji.
Sawa.
Makambo anaweza akawa ni mchezaji mzuri lakini bado ni mzito.
Sawa.
Ushaona, anajua kujiposition sawa ya Molinga, lakini bado ni mzito.
Molinga ya.
Umeona?
Sawa.
Kwa hiyo Yanga hawanufaiki na uwepo wake pale, japo ndio kwa kuna muda vile vile Makambo nani Molinga hana mwendelezo wa kuscore. Umeona?
Sawa.
Unapomzungumzia mtu kwa sababu sasa hivi Yanga nimeweza kusema kwamba ukimtoa Ditram Nchimbi, sawa bwana, pale mbele tena mtu tena mwingine ambaye anaweza labda akakupa matumaini kwamba utapata goli muda wowote.
Sawa. Sawa. Sawa.
Mimi nadhani hakuna. Umeona? Makambo sio. Yaani mimi yani mani usijui Molinga mimi naona kwangu bwana hapana ise.
Molinga.
Yaani pale juu Yanga tumepigwa kwa upe kabisa.
Hapana.
Yaani tumepigwa ni mchana kwa upe yani. Umeona? Tuseme tu ule ukweli. Lakini unapomzungumza hata kuna huyo Molinga, kuna Ipe, umeona?
Ndio.
Wale wote wale ni wachezaji ambao yani sema nini? Yani ni wa kawaida sana. Yaani ambao sisi hata sisi wa Tanzania wachezaji kama wale tunao kama kina Salimu Aye wale, umeona?
Au sio? Ndio. Ndio.
Wapo kwa sababu una nia ya kumleta mchezaji wa kimataifa kutoka nje kuja kucheza ndani, aite changamoto, sawa?
Alete ya kama Morrison eh?
Aite changamoto kwa wachezaji wa ndani waliokuwepo, sawa. Lakini unapokuja kumchukua mchezaji nje afu akaja uwezo wake akazidiwa na huyu wa ndani, sasa hapo sasa na sifuri.
Okay, sawa. Sawa sawa. Sawa.
Umeona, hakuna kitu ambacho unafanyaje kinafanyika.
Kinafanyika.
Alafu vile vile Tanzania sasa, yani sasa hivi tulivyofikia vile vitu vya Simba na Yanga, tunataka tulete wachezaji aina ya Morrison, aina ya Luisi na Mikusini wa Simba.
Ndio. Luis Miquissone, sawa.
Yani wale ndio wachezaji ambao nimetoa mchezaji nje, sawa, nimemleta ndani.
Sawa sawa. Umeleta, unajivunia.
Unajivunia kwamba kweli huyu sasa huyu kifaa.
Fanya.
Kwa kiasi kwamba hata wachezaji waliokaa nje, sawa bwana, au waliokuwa bench pale, wanasema hapo tukizubaa tu jamaa huyu.
Ndio. Tumeisha.
Hapana, kazi ile jamaa shughuli ipo. Umeona?
Sawa sawa.
Kwa hiyo unapomleta mtu kama Makambo na Yanga sasa hivi ilivyo, mimi nakwambia kesho mashabiki wa Yanga wananyanyuka tu.
Ndio.
Yaani muda yani unakuwa una hata nafasi ya kukaa hivi chini hauna.
Unapiga tu makofi. Au sio?
Umeona? Kwa sababu mpira unachezwa unaonekana, sema finishing kule mbele ndio mbovu.
Mbovu.
Umeona bwana? Kwa sababu na maneno kwa sababu ukichukue mtu kama ipi.
Na maneno yatapungua.
Unajua sasa hivi yani unaweza kuona bora aanze Makambo huyo nani unazungumza nani huyo Molinga, sawa bwana.
Molinga.
Sababu akitoka Molinga unajua mtu ambaye alikuwa nje ambaye anaweza kubadilisha matokeo ni Ditram Nchimbi, sawa bwana.
Ndio.
Labda na Tariq Seif kidogo. Lakini huwezi kumtoa Molinga ukamuingiza Ipe.
Kidogo ndo wana ni uongo.
Yale yale. Yaani mimi naona bora huyo Molinga akae benchi, Ipe akae benchi, wacheze Tariq Seif na nani na Ditram Nchimbi tu. Kwa sababu wale wana uwezo kuliko hawa watu tuliokuwa nao sisi.
Ya.
Umeona? Wengine wamepata kwa sababu kuna wengine tumeanza nao msimu kama Molinga, mimi naweza kusema tumeanza naye msimu lakini shughuli yake imeonekana.
Sawa.
Umeona? Ditram Nchimbi yule pesa tujaanza naye msimu. Kaanzia Yanga ameanzia wapi hapa? Ameanzia nadhani sijui ilikuwa kasi sijui popo kitu kama alitokea ile kwa Polisi Tanzania.
Polisi Tanzania.
Hatujaanza naye lakini kaja pale anaonekana ana fight, ana nguvu, umeona bwana.
Ndio.
Na hivi atakiwa mtu labda akipata mtu kwa kumsaidia pale mbele pale, mambo yanakuwa mazuri.
Okay.
Umeona?
Basi sawa. Nadhani nilikuwa nikipita kwenye mitandao ya kijamii nikakutana na hii issue ambayo inasema ni nyota kama 11 wa Yanga panga litapita, na moja aliyetajwa ni Molinga, kuna Gramien na wengineo wengi. Sasa hii kuondoka kwao tunahitaji kweli Makambo aje, lakini je, tukikosa mchezaji kama Makambo pale Yanga tunaelekea wapi?
Mimi nadhani wachezaji wapo wengi. Umeona? Wako wengi tu. Hata kusema kwamba leo hii Makambo ni kweli, Makambo ni bora, Makambo akija Yanga pale Makambo atatusaidia.
Sawa.
Umeona bwana? Makambo atafunga zaidi ya msimu uliopita ule ambao tulikuwa naye.
Yeah.
Umeona? Nadhani naye aliingia nusu ya msimu lakini tuliona alikuwa na goli ngapi.
Alikuwa na balaa.
Shughuli yake tuliona japo walimbeza lakini mwisho wa siku tuliona na kila mtu alimkubali mpaka wapinzani wa upande wa pili walimkubali vile vile.
Alielewa kaka.
Umeona? Sasa ukiniambia tukikosa hapa tunakwenda wapi? Mimi na imani wachezaji wapo.
Kama tulivyompata Morrison alivyopatikana, basi wachezaji kaliba ya Morrison wanapatikana.
Ndio.
Afrika wachezaji hawajaisha bado.
Ni wengi sana.
Na wa Ghana huko kuna wachezaji kibao, umeona eh? Sijui Zimbabwe wachezaji kibao wapo, umeona bwana.
Ndio.
Hata East Africa pa kwetu hapa ukienda Kenya, Uganda, mimi nadhani unaweza kupata wachezaji wengi tu ambao
Wapo. Kina kata, siku kina kata wameonekana.
tumechukua Kagere hajatoka mbali, katoka hapa hapo nani Gor Mahia ya Kenya kaja hapo.
Ndio. Ndio.
Unaonekana nani moto unaowasha Kagere. Umeona japo unaweza babu sio nini, lakini huku kwetu sisi anaonekana kijana kulingana na timu yetu na shughuli anaiona na anaongoza mpaka hii leo.
Ya. Anafanya vitu. Anaongoza kwenye mabao.
Umeona?
Yeah.
Sasa kwa hiyo mimi unaposema kwamba wakiondoka hawa tutapata wapi wengine, tukisema hiyo sio kweli. Wachezaji hawajaisha bro, wako wengi.
Wapo sio?
Yaani pamoja na scouting ya maana, umeona bwana, kutafuta wachezaji kila pembe kwamba ni issue, kwamba ni fungu, issue hela.
Yeah. Ndio.
Mtu anapokabidhiwa hela, unaenda kumchukua mchezaji wowote yule unaweza kumchukua, hata Kaizer Chiefs unaweza kuchomoa mwingine ukaleta pale Jangwani. Umeona, unaweza Mamelodi pale unaweza kuchomoa mwingine unaleta Jangwani.
Okay. Sawa sawa sawa.
Ushaona? Hata AS Vita kule wanaojua wapo wengi unaweza kuchomoa pale unaleta pale Jangwani.
Wapo.
Tatizo hela bro. Yaani issue kwamba sasa hivi mpira ni pesa. Kama una pesa basi utaendelea kuchukua hawa kina Molinga wa kuungaunga hawa na kina Ipe, unamsifia mchezaji bonge la mchezaji ili mradi tu mashabiki nao wapate miemko, lakini kiuhalisia ndani ya uwanja mpira ni mchezo wa wazi.
Pira pesa. Ndio. Sawa sawa.
Mpira hauchezwi ndani. Unapomsifia mtu kwamba eti bonge la mchezaji, mwisho wa siku atakwambia bwana tutamhukumu wapi?
Haujifichi.
Uwanjani. Kwa sababu mpira hauchezwi ndani, mpira unachezwa, ni mchezo wa hadharani, kila mmoja anaona.
Au sio?
Mchezaji anayejua hahitaji, yani hahitaji hata game ngapi kumgundua.
Unamgundua tu mapema.
Tumemwona nani Bernard Morrison pale.
Mechi ya kwanza.
Mechi ya kwanza tu ana fight. Watu wanamuona, yes huyu mchezaji.
Ndio.
Tumemwona Mikusuni, sio Mikusuni wanamuita nani Luis yule.
Hatari huyo
Game kwanza ukizungumza Molinga nani huyu Bernard Morrison na Luis Mikusuni sio nani, okay, Konde Boy tunamuita.
Miquissone. Huyo huyo.
Ukiangalia unajua hakuna mechi ngumu kama ya dabi.
Ndio. Yeah.
Umeona? Lakini waangalie wale wachezaji walivyoingia kwenye dabi na walivyocheza.
Walifanya vitu.
Kiasi kwamba wachezaji wengine wa nyumbani wakawa hawaelekei, wamepotea.
Wamepoa, walipoa. Ilikuwa ni game ngumu.
Washikaji wale wawili lakini wameonekana nini wanafanya katika uwanja. Kwa hiyo unapokuwa na wachezaji kama wale pale sasa hivi tunatakiwa Tanzania tuwe na wachezaji kaliba ya wale watu.
Na
Kwamba akija hapa sisi tukamchukua mchezaji tukajipa moyo, tunamsubiria bwana hajazoea mazingira.
sawa sawa.
Hakuna mazingira magumu hapa Afrika, yote tunafanana mpira wetu.
Na sio?
Mengine nao ni mbwembwe tu, lakini mchezaji mzuri anajulikana katika game mbili tatu, unamjua mchezaji yupo mzuri, huyu sio mzuri.
Ndio.
Molinga kakaa nje muda mrefu. Umeona? Kakaa benchi muda mrefu sana yule jamaa.
Sawa sawa. Jukwani anakaa kabisa.
Umeona? Kakaa benchi muda mrefu, afu vile vile naye nidhamu yake Molinga naye, nidhamu upande mwingine naye mbovu.
Na pia kwa japo kwa ufupi, lakini kuna taarifa pia zinasema kwamba kuna barua ameandikiwa ajieleze kwa nini asipewe adhabu juu ya tukio ambalo amelifanya.
Mbovu.
Hakuwepo na timu kule walipoenda kucheza, nadhani ilikuwa ni na Namungo, hakuonekana. Hii kweli na kauli yako inaweza ikawa ni sawa kwamba nidhamu.
Molinga sio mara ya kwanza. Mimi naweza kusema hivyo kwa sababu hata kipindi kile cha Mkwasa Molinga alivyotolewa sabu tu, inasema alitoka kabisa kwenye benchi akatembea zake na kujua yeye mwenyewe. Umeona?
Ndio.
Alafu hii hapa naona kama mara ya pili. Kwa mchezaji anakuwa kama professional player unakuja kuleta vitu vya ajabu ajabu. Sijui sasa hawa walikuwa hapa nyumbani wanajifunza nini kutoka kwako. Umeona? Na ndio maana narudi pale pale kwamba unatakiwa uwe na mchezaji ambaye akija hapa anakuwa kioo cha hawa nyumbani.
Yeah, ndio.
Kwamba kimwangalia yule pale yule anajua da, huyu ngoja nifuate nyayo za huyu na mimi niwe nifike mbali.
Sawa.
Kuna mchezaji aina ya Molinga nidhamu F uwanjani nako haieleweki vizuri, hakuna kitu ambacho tunaangalia.
Hamna kitu.
Kwa sababu Molinga inatakiwa kama Molinga kwa uwezo wake, inatakiwa yani awe mstari wa mbele yeye pale Yanga, yani
Ndio. Bwana, twende twende twende.
awe mnyenyekevu, twende tunakwenda. Umeona?
Sawa sawa.
Twende hivi tunakwenda. Sasa kama timu inakulipa mshahara unalipwa, alafu unataka kucheza vitu vya hovyo uwanjani, sawa?
Unakuwa unapotea.
Alafu unakuja huku nako bado unaleta malingo, unalinga yani sasa wewe unalinga. Kina Moso unafanyaje?
Hapo na hapo.
Umeona bwana? Au unalinga wewe, kina Meddie Kagere kule wafanyeje?
Sawa.
Umeona? Kwa sababu mtu anaangalia performance yake uwanjani. Molinga nani? Molinga hata akilinga kwanza wana Yanga kwanza hawapati pressure hata usipocheza.
Ana tabu.
Umeona? Wewe kaa benchi.
Ana maajabu anasema.
Ana maajabu. Sisi yani Yanga wataumia endapo Morrison atagoma. Ushaona?
Sawa sawa.
Na mashabiki wote watadoubt bwana inakuwaje?
Huyu jamaa vipi?
Umeona? Kwa nini agome? Au labda Haruna Niyonzima kagoma. Unaona?
Ya.
Tunajua bwana tunafanyaje? Simba kule nako ataangalia anagoma nani? Kagere kagoma.
Vipi hapo?
Kwa nini bwana agome? Ni hiyo watoto au usiombe Kagere agome afu mkaenda kupigwa goli nyingi kule.
Utakuwa hatari.
Unajua hiyo ndo itakuwa yani hiyo kama kocha ndo unaondoka. Ni kwanza lazima yani vilabu tunavijua hivi. Watu wataoji bwana kwa nini?
Watu hawataki mambo ya ajabu.
Unaona bwana huyu hajacheza na kwa nini amegoma?
Sawa sawa.
Sasa Molinga unagoma baba. Au mshtui hata mtu.
Nakuwa ni asubuhi.
Kwa sababu hiyo unajaribia mwenyewe tu, umshtui mtu yoyote watu wakwambia mchezaji. Hivyo yani.
Bwana, hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport ilikuwa na Sadiki tukizungumzia moja na mbili tu katika kuhakikisha kwamba tunachambua ishu ya Makambo kurejea pale Jangwani, na kama ulivyomsikia Alisadiki, mimi niseme tu asante kwa sababu umezungumza ya kutosha.
Bwana, mimi nashukuru, lakini kwa kuongeza ongezea tu na wachezaji tunao wajifunze nidhamu. Umeona? Mfano leo si najua tunafunga, lakini ngoja niongee kidogo. Kuna kimitu ilalamika.
Ndio. Ndio.
Hajaitwa nani kwa timu ya taifa hii? Nani?
Nani Mkude?
Hajaitwa Mkude, hajaitwa na nani sijui na Ajibu.
Ndio.
Tulilalamika sana yani, tukaongea vibaya mno mpaka kocha Amunike akaonekana ndio sio kocha Sakina akaonekana hafai kwa sababu ya wale watu wawili. Sasa angalia sasa hivi kinachofanywa sasa hivi. Mkude kaitwa timu ya taifa, lakini wenzio wote wamekwenda.
Ndio.
Sawa, lakini yeye hajawasili na taarifa hakuna.
Na mwanzo niliona Kapombe hakuitwa lakini ameitwa.
Kapombe ameitwa tena, amekwenda na wote wameripoti. Na inasemekana wale wachezaji wa Simba wote wamesharipoti kambeni.
Okay, sawa.
Kasoro Mkude, na hana taarifa rasmi kwamba kwa nini hajaripoti.
Mkude. Haja.
Pato lipe pale Tanzania. Aki asipoitwa tunakuja tunaandamana huko. Kwa nini asimuite Mkude? Pale kaitwa hajakwenda.
Na uzi. Anaweza.
Wapunguze ustaa, umri unakwenda ule, au muda urudi nyuma.
Au sio? Sawa sawa, nadhani hili tutalizungumzia tena wasaa mwingine. Sadiki, nikushukuru kwa yale ambayo pia umezungumza. Hii ni Talent Sport. Kutoka hapa niseme sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine vya hapa hapa Talent